Kupitia Instagram pamoja na akaunti yake ya YouTube wiki hii, Harmonize alishare wimbo ambao unamuonesha akiperform pamoja na bendi yake, na katika caption ya Instagram aliandika tu mtaje, mwambie nampenda. Humu ndani anamwimbia msichana mrembo mwenye figa lake, anafanya mazoezi, ambaye hapendeki. Yani Harmonize anampenda, lakini kama vile msichana huyu haeleweki. Lakini chords zote zina, ukisikia alichokiimba, zinakupeleka kwamba anayezungumziwa hapa ni Kajala. Kajala mrembo huyu ambaye tunafahamu kwamba amewahi kuwa na uhusiano na P-Funk Majani na sasa hivi wana mtoto mkubwa tu Paula Kajala. Lakini hapo katikati pia Kajala amewahi kuhusishwa kuwa na uhusiano na Quick Racka na story kama hizo. Sasa baada ya Harmonize kuachana ama kuvunjika kwa ndoa yake na Sara, he is free to mingle na focus yake ndo hivi sasa hivi ipo kwa mrembo Kajala. Kuna mstari ambao unasema rafiki yake Wema mpenda mazoezi azeeki nani anamjua. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba anayezungumziwa hapa ni Kajala. Sasa mashabiki wameenda katika post aliyoweka jana Kajala ambayo inasema, you see I never understood how people went from intense intimacy to strangers. Hashtag no pain no gain cause it's Monday. Unaona kwamba sijawahi kuelewa kwa nini watu wanatoka katika ukaribu mkubwa sana kushikana hadi kuwa watu wasiofahamiana. Sasa comments nyingi hapa, mashabiki wengi sana wanamwambia Kajala kuhusiana na ujumbe ule ambao Harmonize ameupeleka kwake kupitia wimbo. Comments kwa mfano, huyu anasema mfikirie kijana mwenzetu, ndo umemjibu kwa Kiingereza au? Mwingine anasema acha kumtesa hawa watu, mpende mwenzio. We Konde Boy anakupenda, kasema tukutaje. Konde Boy kadata na shape hilo, lakini kama mtoto wako uta Alafu huyu hapa anasema chombo ya tembo. Mwingine akisema anayemliza Harmonize. Kajala, I beg you my sis with all my heart, don't date with Harmonize. I used to respect you and I know auko yule mtu wa kiki. Sasa huyo kijana anataka kukujaribu. Wewe huyu anamdiscourage Kajala asiwe na uhusiano na Harmonize. Wewe si ndio rafiki yake na Wema? Mwingine anasema mkubalie, anakupenda sana, please King Tembo is love you. Unajua tena wabongo sometime walazimisha ngeli. Utamu wa Harmonize. Mwingine anasema bibi mjukuu anakutaka Konde Boy. Du. Well, wengine wana maneno ya kukatisha tamaa kidogo. Kuna mtu analialia akiona huo mpaje, mkubalie tu kaka yetu apumzike. Harmonize analia sana, mkubalie atulie bosi wangu. Ukipendwa pendeka nani? Ndo ushampa jibu lake Mrs. Konde Boy. Harmonize loves you. Huyu hapa mwingine anasema mkubali kibonge wa Sara. Kawimbo umekasikia mama? Tunakuomba mkubalie Harmonize mwenzio kadata na muonee huruma basi. Mkubalie tu kaka Harmonize maana anateseka kwa ajili yako. I love you from Konde Boy. Mkubalie Harmonize atulie ili atutolee ngoma nzuri. Unajua unamtesa sana wewe Kajala. Alafu wengine anasema unamvuruga homeboy ujue. Da, ndo maana jeshi anateseka sana hapa, atakuwa mgambo, muonee huruma. Dada, kama nakujua nikutaje au? So comments nyingi sana katika post hii hapa ambayo ni latest ya Kajala ni za mashabiki wa Harmonize ambao wanamkumbusha kile ambacho Harmonize amekisema. Sasa tutegemee kuona story ikiendelea kuendelea zaidi ya love interest ya Harmonize ambaye ni Kajala. Je, Kajala atamfikiria? Atampa nafasi kama ambavyo Harmonize analialia? Tusubiri tuone kama itakuwa hivyo. Na can't imagine siku ambayo tunaona Kajala anakuwa ndo girlfriend wa Harmonize, jinsi ambavyo Konde Boy atakavyojitamba mjini. Wewe unaonaje? Hebu tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.